6:38. Luka 6:38. Nanyi mutapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwangika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mupimacho ndicho mutakachopimiwa. Asante. Nataka tuangalie tu mambo kadha wa kadha hapa na Mungu atakubariki. Topic yangu, kama uko na kitabu na kalamu, utakuwa mwalimu wangu mzuri, kwa sababu kwa siku nyingi nataka niingie katika department ya kuwa a teacher. I want to become a teacher. Nataka tuzungumze topic nimeandika laws that breaks financial curses. Laws that breaks financial curses. Asante. Sheria ambazo zinatumika kuvunja laana ya kifedha. The laws, there are laws. Kuna sheria ambazo huwa zinatumika. Yesu anafundisha mitume hapa, tumesoma Luka 6:38, anasema mutoe, mupee watu, na vile vile unavyobariki watu hivyo hivyo ndivyo utabarikiwa. Lakini nataka tuangalie mambo manne, four laws, sheria nne ambazo mwanadamu ukizifuata maisha yako ya kifedha hayatabaki ya kawaida. Tuko na shida moja kanisani na katika body of Christ. Nimekutana na watu wengi wanasema makanisani ni ukora, mapasta ni waizi, kanisani za brainwash, watu wanaibiwa, watu wanakoniwa kanisani. Kwa sababu gani watu wanatumia maneno ya kuibiwa makanisani? Ni kwa sababu watu wamekuwa wanatoa na wabarikiwi, watu wanasaidia na wapati return. Watu wanatoa, tunasema tunajenga kanisa, mtu anatoa hata 100,000, anatoa hata mifuko 10 ya simiti. Unaweza watu wengi, watu wamejitolea sana kwa kazi ya Mungu, lakini hawajaona return, hawajaona kitu chochote. Na ndipo walipoacha kanisa wakaenda wakisema kanisa ni brainwash, pastors ni maconman, pastors ni waizi. Lakini nimekuja tu asubuhi ya leo tukapata kujifundisha ni kwa nini watu unatoa na tubarikiwi. Mara mingi unajiangalia unasema, nimetumikia Mungu miaka 10, miaka mingi nimekuwa kanisani, nimejenga, nimefanya kama hii. Wakati tulikuwa tunajenga, tulikuwa tunakuja hapa tunalala hapa, tunakuja usiku na tunatoka asubuhi, inakuwa the whole day, siku nzima unaishi ukilala, ukisinzia. Tukawa tunafanyia Mungu kazi, tukasema ni kazi ya Mungu, tukajitolea. Lakini kuja nikushangaze, hiyo kazi tumeifanya, tunaweza tukakosa kubarikiwa. Unaweza ukatumikia Mungu na ukakosa kubarikiwa. Unaweza ukatolea Mungu na ukakosa kufaulu. Unaweza ukatoa na usibarikiwe. There are laws, kuna sheria ambazo huwa zinatumika na ukizifuata ama ukizivunja utabarikiwa ama utalaaniwa. The first law, laws that governs, laws that breaks, sheria ambazo zinavunja laana ya pesa. Watu wengi tunataka pesa, watu wengi tuko kanisani, we need money. Kati usidanganywe na mtu akwambie money is the cause, is the root of all evil. Pesa ni mbaya ukiruhusu ikucontrol, sababu siku ya leo unaweza kuona kijana wa 23 years, 25 anapokuwa milionea apate pesa ambayo sio ya rika lake, kitu ya kwanza ile pesa itamcontrol. Atakuwa mtu wa kulala kilabu hii, analala ile, wanawake hapa pande hii mwanamke, pande hii mwanamke. Pesa ni mbaya ikikucontrol, lakini pesa ni mzuri ukiicontrol wewe unapata pesa, na usiruhusu ile pesa ikakucontrol. Pesa huwa inaongea, usiruhusu iongee ikiwa kwa mfuko, ikiwa kwa akaunti yako, kwa nyumba yako, kwa simu. Don't allow money to speak. Usiruhusu pesa iongee. Pesa inaongea. Watu wakipata pesa huwa wanabadilika. Mtu aliyekuwa mzuri wa kanisa anaacha kuwa kanisani, anaacha ile mbisi, anaacha huduma alizokuwa anafanyia Mungu, maana ako mbisi na yani pesa zimekuweka ukuwe mbisi. Unatafuta kanisa ambazo ziko na worker service ile ya saa 12, saa 3, wewe unaenda beach, unaenda kutembea, unaenda Diani, unaenda game park kutembea, pesa inakucontrol. But my friend, imekuja nikwambie, pesa zinaleteanga mtu heshima. Kanisa kama hii, you don't have money. Kama tungekuwa na pesa tungejenga namna hii, ile choo haingefika pale.
Hatungekuwa na spika, haungekula, haungekuwa vile uliko. Pesa zinaletea mtu heshima. Money, pesa ni muhimu sana, na nimeona watu wengi, ukiwa hauna pesa watu wanakudharau. Sheria ya kwanza nataka tuangalie, the first law, sheria ambayo lazima ukaivunje ili upate pesa. Kumbuka nimekwambia life is spiritual, maisha huwa ni kiroho, na ili wewe upenye katika ulimwengu hapa, katika ulimwengu kuna vitu, kuna ulimwengu mwingine, na ili wewe ubarikiwe lazima upenye, lazima ujue kupenya katika hizi anga za kiroho. Lazima upenye, lazima ujue what am I going to do, ni kitu gani nafaa nikakifanye ili nikapenye katika hizo roho, katika hizo anga za roho, ili Mungu, ili wewe mwanadamu uombe na maombi yaende, utoe na ibada yako iende. The first law, kuna sheria ambazo you have to break them for your finances to increase, ili uwe mtu ambaye uko na pesa. Leo nataka tuongee pesa. Kuna sheria ambazo lazima zivunjwe ndio pesa ikuje, ndio mshirika, mtu ameokoka ukuwe na pesa. Hii mambo ya watu kujitakia, ati watu wamefika mahali mpaka preachers wamehubiri wanasema poverty is holiness, ati ukiwa maskini unakuwa mtakatifu sana. Heri walio maskini. My friend, Biblia haiongei umaskini wa pesa, inaongea mambo ya kuwa mpole, mambo ya kuwa wewe si mtu wa fujo, hauna matusi, hauna mambo mengi, hauna mambo ya dunia, mbio za dunia. Wewe ni mtu mpole. Heri walio na moyo safi, heri walio maskini wa roho, sio maskini wa pesa. Lakini watu wakachukua maandiko na wakakosa understanding. Shida ambayo tuko nayo ni kukosa revelation. Lazima unapopata ufunuo upate na kujua vile utafanya, upate revelation and understanding, ujue. Za zingine watu wamechukua kanisa kama religion. Siku ile ingine nikwambia I hate religion, nachukia kitu kinaitwa dini, na dini ndio imefanya watu wakasema pastors are scammers, pastors ni conman. Kanisani tumetoa, tumetoa na tubarikiwi. Kwa sababu gani? Watu hutoa without understanding, watu wanatoa without a revelation. Lakini ile siku utatoa with a revelation, utatoa, utakuja kanisani with a revelation, with understanding, uombe, uingie katika kuomba, ukuje kanisani na kujua na ufunuo fulani, maisha yako yatashifti sana. First law, it is called a sealed vault. Hiyo ni Kizungu, lakini nitakuelezea kwa Kiswahili. Kiswahili kinilemea, shauri yako. Kuna kitu tunaita, kuna sheria ya kwanza, mtu ambaye umeokoka, ili usiende ukilalamika ati umeibiwa pesa na pasta, umetoa na ubarikiwi. Kuna law ya kwanza, sheria tunaita sealed vault, ile ya VAULT, sealed vault. What is a seal? A seal ni maji kama haya. Haya maji ukiangalia yako na karatasi imefunga hapa, imefungwa, na unaambiwa ya kwamba ukienda kwa duka upate hii maji haina karatasi, ni ile maji ya chupa ya kuokota inauzwa shilingi 10. Kama kwa sababu ya afya yako, tafuta maji ambayo iko na seal, iko na seal kama hii. Maji yakiwa na seal kama hii ni mazuri, hayo maji ni masafi, hayo maji ni mazuri kwa afya yako. Lakini wakati utakapopata yametobolewa, usikunywe. Labda maybe unataka ile ya shilingi 10, ile at your own risk. Lakini maandiko ile fault, ile first law ni sealed vault. Hapa tunaongea mambo ya roho, kumbuka, hatuongei mambo ya mwili. Seal, what is a seal? Seal ni kitu ambacho kimeshafunikwa na kikaisha, kitu ambacho kimeshaketiwa chini na kikaisha. Hii law, sheria ya kwanza inaitwa sealed vault. Ni seal ya aina gani? Pesa katika mambo na ulimwengu wa kiroho na katika mtu kama wewe peke yako binafsi, unatamani ukipata pesa siongezeke, lakini kama utapata pesa na isiongezeke, you are something is must be wrong with you. Kuna kitu kibaya kwako. First law, sealed law. Hii sheria huwa inafanya namna gani? Ni wakati pesa inaingia. Au nataka tu siku ya leo usitembee ukuwe mtu wa kawaida, usitembee na ignorance. Shida ya waokovu ni kukua, ni kuignore mambo, ni kupuuza. Usipuuze mambo. Siku ya leo nataka ujioje, wakati unapopata pesa huwa ni kitu gani inatokea?
Hizi ni vitu huwa vinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Mtu anapata pesa na the moment money lands in your pocket, pesa inapoingia magonjwa inatokea, vitu vituko vinatokea, ili ile pesa iende kwa ile mlango. Hiyo ndiyo fault ya, ndiyo first law, ili pesa ili upate kuvunja financial curses. Law, sheria ya kwanza, you want to break something called sealed fault, ambayo ni pesa ikiingia, kuna milango shetani huwa anafungua na ile pesa huwa inaenda kule. Pesa ikiingia mambo yanaharibika. Tumeona watu wengi ambao wanafanya bidii sana, lakini hawawezi wakakuonesha hata shilingi. Mtu anarauka asubuhi na mapema, lakini hana pesa. Mtu anapata pesa lakini hana saving. Ako na bank account but hana chochote, is broke. Watu wako na bidii, my friend, watu wanarauka lakini hawana pesa. Shida sio pesa, money is a spirit. Pesa huwa ni roho, na kwa sababu money is a spirit, lazima ukitaka kuwahi kufaulu na kushinda mambo ya kiroho, lazima ukuwe mtu wa kiroho. Sasa hii sheria, ili ukitaka kufaulu, pesa yako ikiingia, money to find money in your hands. Wale watu wachana na wale watu ambao hawajaajiriwa, tunaongea na wale watu ambao wameajiriwa. Tarehe 1 unapewa mshahara, na ikifika tarehe 5 ama tarehe 6 hauna pesa, unangojea mwezi uishe. Lakini naongea mambo ya ukipewa pesa tarehe 1, ukuwe na uwezo wa kutumia zile pesa mpaka mwezi uishe. Money to meet money in your hands. Pesa ikutane na pesa mikononi mwako. Ukuwe unaweza ukaonesha pesa ambazo ulipata last month, ukuwe na hizo pesa mpaka mwezi umeisha. Hiyo ndio kitu naongelelea. Lakini kwa sababu ya demonic powers, kwa sababu ya maroho ya kishetani, utapata mtu akipata pesa maroho, ile siku muhindi anakulipa, magonjwa ina land, hizo pesa zinaanza kwenda emergency, TV inaungua, sijui nini kimeharibika, yani unnecessary expenditure. Unapanga kwenda kujenga nyumbani, unachukua chama yako, unaweka pesa mahali, unapewa chama, unasema naenda nyumbani. Ukifika tu nyumbani, mama yako anateleza tu, anaanguka, mguu inavunjika, mkono, kazini yako ndio hiyo. Yani mapepo inatafuta vitu ya kupoteza pesa yako. Hiyo ndio fault ambayo lazima kama mtu umeokoka, you have to deal with that demon, ambayo hata ukapata pesa ngapi, lazima kutakuwa na channels za hizo pesa kwenda. Leo unaweza, tumeona watu wengi, many people with a lot of money but they are broke. Mtu ako na pesa lakini expenses, mahitaji yasiyokuwa na faida na maana yanatokea. Ndio siku ingine nikakwambia, ile siku ndaamuka asubuhi uende pale Kongowea sokoni, my friend, chukua ile pesa unaenda nayo, uko na 2,000 zako, unachukua karatasi andika, ama ile pesa unasema inaenda nayo sokoni na uko na pesa kwa simu, my friend, don't take things normal. Ombea hiyo pesa yako, jiombee. Kuna kitu kwa Kiingereza tunaita spell. A spell is a weakened power. Spell ni kitu ambacho kinatupiwa mtu, unakuwa unjielewi. Ndio nasikia msichana amechukuliwa na kijana fulani anjielewi, kijana amechukuliwa na mwanamke ajielewi, akili zake zimepotea. Ukiingia pale Kongowea sokoni, huwa mara mingi watu wanaenda wakisema, naenda kununua tomato kilo 1, viazi kilo 2, kitunguu kilo 1, steel wire, masufuria, na that is all. Sinunui kitu ingine. My brother, the moment unaingia ile mlango ya Kongowea sokoni, unajipata umebebeshwa vitu hata una habari ni vitu vya aina gani. Ukifika kwa nyumba ulienda na 5,000, ukitoa umebakisha na shilingi 15, haujui umenunua nini. Kwa sababu pale sokoni kuna watu wako na power. Unajua watu wa kanisa, they don't know what is power. Wako na nguvu, wanasema pesa yote itaingia mahali hapa, haitatoka. You have to spend that money. Sasa wewe kama umeokoka, my friend, kitu ambacho haujapangia, don't do that. Don't spend. Sasa hii sheria ni ya wakati unapata pesa magonjwa inaingia, watu wanakuwa wagonjwa, kitu fulani kinaharibika, pesa haikai. Money must grow. Pesa lazima sikue, siongezeke. Money is a spirit. Pesa lazima siongezeke. Unapata pesa, that money must grow. Na kama pesa iongezeke, something is wrong. Money builds itself. Pesa huwa zinajijenga.
Hiyo ni sheria, that is a law. Pesa huwa zinaongezeka. Sheria ya pesa ni zikiingia kwako lazima ziongezeke, lazima zitajijenga. That is the principle of money. That is the principle of wealth. Na kitu ingine, money, wealth has the ability to settle. Pesa ziko na akili za kutulia, lakini ukipata pesa haitulii. Pesa ndio unaona watu wanaamini kwamba ile noti ya 1,000 ukitoa shilingi 1, ndugu yangu, umejimaliza, ati utatumia hiyo pesa yote. No, it is not that way. Kuna roho inakuwa beyond your money. Kuna roho ikiwa juu ya pesa yako, ukivunja hata kama sio 1,000, pesa haitulii kwako. Kuna kitu naita settlement. Pesa zako lazima zikiingia, when your money enters in your pocket, that money must settle, na hiyo pesa lazima itaongezeka. Pesa ina money knows how to grow, money knows how to settle. Lazima pesa ikiingia kwako igrow na hiyo pesa isettle, na kama haiwezi ikasettle na ikaongezeka, there is a demon behind your money. Hiyo ndio naona watu wa kanisa tusibakie na maombi tu ya kiroho, kelele kelele, watu wa makelele. My friend, there is something called understanding. Maandiko yanasemaje? Ndio Hosea chapter 4 verse 6, watu wangu wanapotea kwa kukosa hekima na maarifa. Kama tutapata hekima na maarifa, unapata pesa na zinatulia. Unapewa mshahara wa 10,000 na mwezi unaanza na mwezi unaenda unaisha na bado uko na pesa. Kule bara kuna wazee tulikuwa tunawadharau, tunawaita wakatili. Wazee wanalima kwa shamba yao, mzee anafuna mahindi, maharagwe anafuna. Sisi tulikuwa tunadharau kulima, hatukuwa tunafanya bidii, lakini kuna wazee wameinvest in farming. Mzee mnakuja mvua kama ina ikipita ameweka chakula, mvua ingine ikikuja anaweka. Sasa utakuta wale wazee chakula kwao akiishi, ile mvua ambayo inakuja baadaye inapata bado chakula kiko. Wewe mtu ambaye unaokoka, pesa lazima zikutane na pesa katika mkono wako. Lakini utakuta waokovu, kuna watu wanaamini mimi mpaka nitumie pesa iishe ndio ingine ingie. Wewe umerogwa. Pesa ziko na roho, ziko na uwezo wa kutulia na kuongezeka. Money has a capacity to grow and increase. Ukipata pesa zinaenda, ukipata pesa tu zinatumika ovyo ovyo. Ati kitu ati sasa tukuje kwa ibada, mashini imeungua, spika imeungua, mpaka tuanze kuchanga. My friend, kanisa itakuwa imerogwa when we are spending unnecessary money. Kanisa ambayo iko na matanga matanga matanga, kila saa wanachanga matanga, hiyo kanisa imekamatwa katika ulimwengu wa kiroho. Somebody must travel in the realms of the spirit. Lazima pesa yako itulie. Kwa nini unalipwa pesa na iwezi ikafikisha mwezi ujayo? Ni kwa sababu there is a seal. Kuna mahali pesa yako imefungwa. Wacha nikuoneshe kitu kimoja katika ulimwengu wa kiroho, wakati unatoa mahali kuko na laana, wakati unatoa pesa na ile kiini ambacho kinasababisha pesa isitulie, wakati hauja handle that case, huwa unaongezea, unakasa ile nati ya laana. Utakuta watu wanalalamika wanapata pesa lakini hawana kitu. Mtu analipwa pesa mingi katika kampuni, manager ni supervisor, lakini hana maendeleo, hana chochote, hana pesa. Watu wanapata pesa lakini hawana hata shilingi moja. They cannot have saving, hawawezi wakasave money. Pesa huwa zinaenda, pesa zinatoka kwao, pesa zinaondoka. Ukipata pesa lazima watoto wakuwe wagonjwa, lazima mashida fulani yatokee. Wacha tuende haraka. Second law, sheria ya pili tunaita empty bowl. B O W L, empty bowl. Sheria ya pili hii ni most dangerous ambayo watu wanatoa kanisani. Hii sheria ya pili, it governs the law of return. Maandiko inasema Yesu anafundisha mitume, Luke chapter 6 verse 38, kulingana na vile unatoa ndivyo itaregeshwa. Ukitoa lazima utaregeshewa. Lakini utakuta kwamba kuna watu wanatoa but there is no return. My friend, watu wote wanaotoa wana expect kuregeshewa. Wale watu ambao hutoa wanatamani waregeshewe, lakini empty bowl hii ni huwa ni spirit ambayo ni kama kuchukua ndoo na chini haina mahali pa kutulia. Ukiweka vitu zako huwa zinamwangika, unaweka vitu vinamwangika. Wewe umekuwa mtu, tumeona watu wengi ambao wanasaidia yatima, wanakuwa watu wa misaada makanisani. Mtu anatoa lakini maisha yake hayana result. Maisha yake ukiangalia hakuna kitu unaweza ukaona ndani. Mtu analalamika, watu wanalalamika, "Pastor, I have a problem. Mimi nimetoa, nikatoa, nikatoa na huwa sibarikiwi." Huenda kuna roho katika ulimwengu ya kiroho inakungojea, inachukua pesa zako, inachukua. Unapoweka pesa unaweka kwa mfuko ambao umetoboka. Biblia inasema Malaki 3:10 kushuka inasemaje? Wataweka kwa mifuko iliyotoboka. Hapa ni mahali ambapo mtu anatoa na hakuna return. Sheria ya kutoa ni return, ni kupata, lakini hakuna kitu utapata. Kuna mama moja ambaye alifiwa na bwana yake. Yule mama aliyefiwa na bwana yake alikuwa amejifundisha kusaidia watu, kwenda kusaidia yatima, anasaidia watu maskini, anasaidia watu mitaani. Yani alikuwa mtu ambaye ni wa kutoa. Umeona watu ambao wanatoa, watu wakarimu. Yani huyo mama ni mkarimu, yani ile familia ni watu wakarimu. Yani ukienda kwao wako tayari walale njaa, lakini mgeni akule, lakini wao hakuna kitu anapata. Ule mama akawa ni mtu kama huyo wa kusaidia. Siku moja bwana yake akafa. Bwana yake alipokufa, kukakuja mama moja katika ile matanga, mazishi, ile chakula ya mazishi watu wanapikiwa. Mama moja akajitolea. Unajua mama amefiwa na bwanake huwa anakaa wakati wa huzuni, anahuzunika. Sasa kunatokea wamama wanapika chakula. Mimi sijui wachawi wanakuanga ni watu wambaya. Mama moja akaenda akapika chakula. Oh, mama amefiwa. Oh, pole sana. Akatengeneza chakula na akaroga ile chakula na akapelekea mama ambaye ni mjane ameachwa na bwanake, amekifanyia mazingaumbwe, akakitamkia, hata kama utatoa mara ngapi hautawahi fanikiwa, hautapata. Mama akakula kile chakula, maisha yake akaishi akihangaika. Siku moja yule mama akawa analia, analalamika, nimetoa. Ndugu yangu, kutoa pasipo na kuona Mungu ni shida, ina kilio, inaumiza moyo. Mama huyo akaenda kwa kanisa siku moja, mtu wa Mungu akawa anahudumia watu na akaoneshwa katika roho na akamweleza shida, akasema ndio, huyu mama shida yake alipata wakati wa mazishi ya bwana yake, alipewa chakula kikiwa kimefanywa mazingaumbwe, ili hata kama atatoa asinge akabarikiwa. Unaweza ukakuwa generous, unaweza ukakuwa mtu mzuri, unatembelea mayatima, unafanya, unasaidia watu, but hauna kitu unaweza ukaonesha. My brother, mtu ambaye anatoa lazima akuwe mtu ambaye amebarikiwa. Mimi huwa siamini mambo ya urongo ama mambo ya Mungu ambaye tunamwabudu anasemaje? God is not a man. Mungu si mwanadamu aweze kugeuka. Anasema Luka 6:38, kipimo ambacho mnapimia watu ndicho ambacho mtapata. Kuna watu wazuri, watu wanasaidia, watu wanatoa, lakini maisha yao hayana results. Maisha yao hakuna kitu unaweza ukaona. Kuna watu wanatoa fungu la kumi sana, watu wazuri, watu wa fungu la kumi, mtu anatoa lakini anaenda kulalamika, anaenda kulalamika kwa sababu anatoa kwa mfuko. Kutoa sio shida, na nimekwambia you give with the understanding and with the revelation. Ndio siku moja hapa kanisani nikatangaza nikasema, sadaka haitaombewa ovyo ovyo na kila mtu, haitaombewa ovyo ovyo na kila mtu. Na today na leo baada ya ibada utajua why, kwa nini nikasema sadaka isiombewe na kila mtu. Kwa sababu gani? Sadaka, matoleo, chochote kile unafanya lazima kikusaidie, na kama utakifanya without knowledge and understanding, revelation, hakitakusaidia. Watu wengi tumeenda makanisani, watu wapendwa, nimekaa na watu, watu wameacha makanisa, watu wamesema watatoa, mapasta ni waizi, ni wakola. Ni kwa sababu wametoa without understanding and without a revelation. Mtu anatoa mahali ambapo aliambiwa hata ukitoa hautawahi fanikiwa. Tumeona tuko na shida na watu wanatoa na wabarikiwi. Mtu anatoa, my friend. Kuna kitu naita katika ulimwengu wa kiroho spiritual surgery. Surgery ni kupasua mahali utoe kitu kibaya ndani. Surgery ya kiroho lazima ukijua root cause ya kitu utatoa na utabarikiwa. Watu wanatoa na wabarikiwi. Tunatoa, tunatumikia Mungu na uchungu. Mtu anaenda pesa yake Kwa nini siku ya leo washirika tunawaambia toa hata ile maziwa ya mtoto, toa hata ile ya mwisho na utalala njaa. Watu wana sita sita, maziwa ya mtoto ya mwisho siwezi. Kwa nini yule mama akatoa kwa Elisha? Ile alimpata Elisha, Elisha akamwambia niko na unga kidogo, nikitoa mimi na mtoto wangu tukakufa. Elijah katika Roho Mtakatifu akamwambia kitu ya kwanza nipatie ni kule mwanzo ubarikiwe. Siku ya leo jaribu kupatia pasta, kama hauna ufunuo mtoto atalia mpaka tumulaze Makadara. Lakini ukitoa with knowledge and understanding, utatoa na utapata baraka. Kuna watu walitoa na wakabarikiwa, na kuna watu wanatoa na wabarikiwi. Kwa sababu gani? Huyu mama alikuwa anasaidia yatima, anasaidia, lakini pesa zake zinaanguka katika mfuko. Unajua hizi ni mambo za kiroho. Wakati unachukua bahasha ya fungu la kumi, sadaka yako, ama unachukua pesa unapeleka kwa yatima, hicho kitendo sio cha mwili, ni kitendo cha roho. Katika ulimwengu wa kiroho kuna sheria, kuna anga zinakaa hapo. Kwa nini wakati Musa amekufa, katika kitabu cha Jude chapter 1, Musa amekufa, malaika wanachukua mwili wakazike, shetani akatokea akasema, wacha mtu huyu, huyu mtu hawezi enda huko. Wakawa wanang'ang'ania. Katika realms of the spirit, ulimwengu wa kiroho, lazima anga zako siwe safi, lazima ujue unadili na kitu gani, na ukishakiondoa, ukishakivunja, hapo ndipo utabarikiwa. Kuna watu wanatoa katika mfuko, katika bakuli ambayo imetoboka. Huyu mama alikuwa anasaidia, yaani unakuwa mtu wa msaada, unaona watoto wa kurandaranda unawasaidia, unasikia kuna kitu inafanyika kanisani unatoa, lakini haubarikiwi. Sheria ya kutoa ni kubarikiwa, no return. Sheria ya pili unatoa but no return, kwa sababu unaweka kwa mfuko ambao umetoboka. Hiyo itakufanya uvunjike moyo, maisha yako hayawezi yakaonesha chochote. Sheria ya tatu, the third law is called a silent sacrifice, matoleo yaliyonyamaza. Sana sana hapa naongea na watu ambao wanatoa fungu la kumi, tithe. Ukisoma Malachi chapter 3 verse 10 inasemaje? Nasema leteni zaka zenu fungu la kumi katika nyumba yangu. Hapo chini anasemaje? I will rebuke the devourer, atakemea mharibifu. Silent. Kumbuka haya ni mambo ambayo yana happen katika ulimwengu wa kiroho. Katika kutoa fungu la kumi, chochote kile unatoa, huwa tunatoa kwa ajili ya protection. Maandiko, Mungu anasemaje? Atakemea mharibifu. Kwa nini kuna watu wanatoa na wanaibiwa? Watu wanatoa na wapati. Watu wanatoa, leo natoa, magonjwa inakuja, shetani anatokea. Why? Kwa sababu gani? That law, ili matoleo yako yakuwe na manufaa, ili matoleo yako kuwe na complete protection, lazima yakuwe na voice. Your sacrifice must have a voice. Whatever you are giving must have a voice. That is why kila Sunday utaona mhubiri anasimama anasema, chukua bahasha yako, chukua chochote kile unatoa, ongea na hiyo dhabihu yako. Wapendwa, tusifanye kitu religion. Ongea na sadaka yako. This is a revelation. Unapotoa, ongea na sadaka zako, ongea na fungu la kumi, ongea nayo, isinyamaze. When your sacrifice is silent, ikiwa imenyamaza, haina sauti, haitakutetea. Maandiko yanasemaje? Utakapotoa, nijaribu kwa mambo haya, nitakemea. Matoleo yako lazima yakuwe na voice. Kama hayana sauti, utatoa na hayatakutetea. That is a law in the spirit. That is why nimeona watu wanatoa ovyo ovyo na wanaenda nyumbani wakilalamika, wanaibiwa, biashara ziendelee, hawafanikiwi. My friend, God is not a man he may lie. Akisema atakemea mharibifu, atakemea mwizi, atakemea magonjwa, lazima atakemea. Kwa nini tunatoa na magonjwa yapo? Tunatoa tunapoteza, tunatoa na biashara ziendelee. Kwa sababu gani? Matoleo yetu hayana sauti. Wakati Abeli amemwaga damu yake, amedungwa kisu, ameangushwa kwa mchanga, maandiko nasemaje? Maandiko nasema alipokuwa pale chini, damu yake ikaongea.
Kwa sababu alitolea Mungu, matoleo yakakubalika, na damu yake ikiwa chini ikawa inaongea. Hata kama Abeli aongei, lakini damu yake inaongea, matoleo yakaongea. Siku ya leo, your giving, your tithe, your offering must have a voice. Lazima ikuwe na sauti iongee. Siku yoyote ile unatoa pesa zako, kabla hujapatia pasta, unasema hii 1,000 napea pasta akunywe soda, hii 1,000 nanunua kiti, nanunua kitambaa ya kanisa. Usipeane bure, ongea na hiyo dhabihu, sema hii sadaka ninayotoa, chochote kile ninatoa, naomba kikawe kama sauti, kikaongee katika ulimwengu wa kiroho. Let the devil, adui atakemewa, magonjwa yakakemewe, automatically yatakemewa. My friend, this is not a bargain. Siwezi nikatoa fungu la 10 na magonjwa yakanifuata. Siwezi nikatoa fungu la 10 kwa biashara yangu na mwizi akanibia. That is nothing, nothing like that. Natoa fungu la 10 alafu biashara yangu waizi wakuja wakuja waibe. No, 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 no. Kama unataka security protection ya kutosha kwa Mungu, wakati unatoa, let your matoleo yako yakuwe na voice katika ulimwengu wa kiroho, yakuwe na voice, yawe na usemi. That is why tunakuambia kabla hujatoa, inua sadaka na matoleo yako, fungu la 10, ongea nayo, ongea, iambie wewe mahali utaenda ukuwe na ulinzi, ukaongee matoleo yangu yawe sauti, na Mungu atakutetea. Watu wengi wanalalamika, wanatoa, lakini sadaka zao, matoleo yao hayana sauti. Your tithe, your giving must have a voice. Lazima ikuwe na sauti. Jambo lingine huwa shetani anafanyianga watu wa kanisa. Maandiko yanasema, Yesu anafundisha, anasema watu, shetani, hizi ni jambo ambazo shetani, unajua siku ya leo mtu kama mimi leo nikiwa tajiri nipate pesa, familia ya kwetu itakombolewa. Lakini nikiwa masikini, familia ya kwetu itakaa kwa giza. Shetani hataki utajirike, hataki upate pesa, anataka familia ya kwenu ikuwe kwa giza. Kanisa kama hii tumefanya mambo mengi ya pesa. Tulisema tutoe 7,000 tukanunua microphone. Tulisema tutoe pesa tujenge choo, tumejenga pesa. Tungekuwa hatuna pesa, tungekuwa mpaka saa hii hatuna choo tunaenda. Hatungejenga madhabahu. Sasa shetani anaingia katika mambo ya Wakristo, anawadhoofisha ulimwengu ya kifedha ili walemewe. Saa hii hata tukataka kwenda crusade Kakamega ama Nairobi, sisi kama wana ETG, my friend, hatuwezi kuafford kwenda Kakamega, Nairobi. Hata kawanja kidogo siko hapa, kawanja inaitwa ile stadium inaitwa ya Joe, kiwanja ya mbuzi iko pale. Joe ni vile tunarukaruka ile kiwanja, we cannot enter that ground because of money. Manispaa wanataka pesa ngapi? A lot of money. Tumewahi pata hiyo pesa? Hatujawahi. Hatuongei mambo ya speaker, kukodisha kwa manispaa tuwapatie hiyo pesa is a lot of money. Na ili tukue delivered, lazima kanisa watu tupate matajiri, watu wakuwe na pesa ili kazi ya Mungu ikuwe rahisi. Lakini tukiwa wote ni washirika ni maskini, kazi ya Mungu hakuna mahali itaenda. Mwangalie mtu kama Ezekiel. Mimi siongei mambo ya mtu. Ezekiel mnasema devil worshiper, sijui nani. Either ni mtu wa Mungu, ni mtu wa shetani, is your own business. Ezekiel saa hii, hii weekend ako Zambia, ako na crusade in Zambia. Anaenda na ndege, ako na mabasi, ako na kila kitu, my friend. Tulikuwa tunajenga choo jioni, usiku tunalala, asubuhi tunaenda kutafuta pesa. Friend, tukilalia macho tunalala njaa. Watu saa hii New Life wako Zambia. Zambia mpaka uruke Uganda, Tanzania, ndio uende tena uende Zambia. Na hawana pressure. Wanasema Yesu ni hawana pressure. Lakini leo niseme kuanzia kesho wiki nzima tuko hapa tunaomba, tunaomba. Kuna watu hawataingia, watalala njaa, hawana pesa. Lakini kuna pesa ikiingia kwako, tukisema conference ya siku 3, my brother, watu wana njaa. Kanisa yote ambao haina pesa, ile kanisa iko limited. Hakuna kitu inaweza ikafanya. Uwanja ndio huu uko hapa. Tunastahili tuweke crusade pale, uwanja Joe Stadium. Lakini pesa ya kupea Joe, ya kupea Abdulswamad, manispaa, hatuna hiyo pesa. Ukodishe ile kiwanja, wacha barabara, tutoke kwa barabara tuingie stadium. Tukitoka pale tunaenda Tononoka, kutoka Tononoka Uhuru Park. Lazima tukue na pesa, my friend. John hakuwa anaweza toa 100,000 na utalala ndoto, au utaota ndoto mbaya. Mwingine atoe 70,000, 50,000 na utaota ndoto mbaya.
Unajua kuna pesa ukitoa unaenda kuota ndoto mbaya. Ndoto mbaya. Ndoto mbaya. Ai, ai, ai. Unakutana na mtu unaulizwa, what is your problem? Ni kama ule pastor juu alinishikia mandawa. Hakuna mandawa my friend, it is power. Kuna watu wanatoa na waumii, mtu anatoa na umii kwa sababu pesa anazo. Unajua shetani ametufunga kwa sababu tukifunguliwa Kongowea itafunguliwa. Shetani amekufunga kwa sababu ukifunguliwa familia ya kwenu itafunguliwa. That is why you don't have money. Bwana Yesu asifiwe sana. So the law of the silent tithe, silent sacrifice. Sadaka zetu lazima ziongee katika ulimwengu wa kiroho. Ile kazi tumefanyia Mungu pale hatukulala. Tulikuwa tunaingia tunalala hapa, tunaamuka tunaenda tunarudi tena. That sacrifice must speak on our behalf. Mara mingi tunafanyia Mungu kazi. Mimi hii kanisa tangu ianze nilikuwa nalipa 8,000 per month peke yangu, hakuna mtu alinisaidia. Nakodisha vyombo 1,000. Siku moja nikakaa kama miaka 5, nikaangalia ile pesa nimetumia, my friend, ningekuwa na gari saa hii, lakini sina gari kwa sababu sikujua kwamba matoleo yangu yalienda na maji. Bwana asifiwe. Unafanyia Mungu kazi, fanyia Mungu kazi na akili. Ukifanyia Bwana, ukitoa, mwambie Bwana, matoleo yangu yataongea, yakaongee katika ulimwengu wa kiroho. Let there be a return in the name of Jesus. Sasa inastahili nikuwe na gari, na gari yangu natembea nayo. Maana ile pesa ni kitambo kuja hapa unisaidie kununua kiwanja, kulipa rent. Nilikuwa na spend a lot of money. Na sina hata kitu mpaka saa hii, hata baiskeli sijanunua kwa sababu nimerogwa. Unajua mimi imani nilionayo, mimi sina imani ya siku moja Mungu atakuja, atakuja siku ngapi? Si akuje saa hii tumalizane. Utakuja miaka ijayo, utakuja tuende nayo wapi? Huna. Utakuja Mungu ataniletea gari wakati imezeeka, ni ya kupeleka wapi? Nipeleke hiyo gari wapi? Naitaka saa hii. Nikajua hakuna. Second thing, mimi siwezi kuwa na gari na kuwa na dereva. Unaweza nimaliza, unaweza ukaingiwa na mapepo ukaniongogesha kwa chuma. Gari ninunue niendeshe. Labda ikae hapa na bunduki unichunge, lakini sio kunibeba. Wewe ukajua vile mnabeba na boda boda nasikianga naogopa. Unajuaje nikuoneshe? Mimi huwa najua mambo ya kiroho. Unaweza ukakuwa mtu mzuri kwa kiroho, you are untouchable. Lakini baada ya ibada nichukue brother John, nimwambie John nataka nikimbie mahali. John nisamee kidogo. Alafu John apande boda boda twende. Roho ya kifo inaweza ikaingia ndani ya John ili aniue, aniangushe, animalize. Sijasema John ametumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakuwa you are untouchable. Mapepo yako na njia nyingi za kutafuta watu. Unaweza ukajikinga ukakuwa mtu muombezi wa untouchable. Ukaingia kwa hoteli kama Karama, Senator, Royal Court, Sapphire, Blue Room. Na ukiingia pale wale normal waiters. Haya ni mambo ya kiroho, normal waiters. Wale mawaita wako pale. There is a spirit. Hawa ni maagent wa kuzimu. Shetani wao wanakaa chini, wanaulizana huyu pastor tunamfanyia nini? Maandiko yanasema na roho na Mungu akauliza, tutamalizana Ahabu namna gani? Roho moja ikatokea ikasema, nitakuwa roho ya uongo, nitaingia ndani ya manabii wake. Sasa hii huwa ni roho. Roho inaingia ndani ya mawaiters wa Blue Room. Wewe unasema you are untouchable, huwezi rogwa. Inaingia ndani ya waiter, unaenda unakaa chini, unaletewa chakula ambayo imerogwa, imewekwa sumu ili ukufe. These are demons. Hii ni mambo ya kiroho. That is why when you are intelligent katika ulimwengu wa kiroho, unaweza ukaingia mahali chakula inaletwa na roho inakataa, unalipa na unaamuka unaenda. Kwa sababu gani? Shetani atakuwa amekosa target basi. Lakini kwa mtu akukula kula, utakufa kabla siku zako. Unakutana na mtu anakula mihogo, anakukatia unakula tu. Mtu anakula viazi karai, unapewa unakula. My friend, hautaishi siku nyingi, you will not survive. Bwana Yesu asifiwe. Your sacrifice must have a voice. Chochote kile unafanyia Mungu lazima kiwe na sauti. Wakati nilianza hii kanisa, I spend a lot of money. Ningejua ningekuwa nikitoa, natoa na machozi na namwambia Bwana, let my sacrifice have a voice. Singekuwa mahali niko leo. Msingekuwa ni kwa wewe hujaniambia nimerogwa, but my faith tells me I'm bewitched. Bwana Yesu, maana singestahili kuwa niko hapa na viatu kama hizi za kazi gani? Za kazi gani?
Nastahili kuwa nina tajiri mkubwa sana, nimebarikiwa, maana ile pesa nimespend hapa is a lot of money. Unatoa, maandiko nasema toa na utabarikiwa. Nimetoa na sikupata in return. Kwa sababu gani? Matoleo yangu yalikuwa hayana sauti kwa Mungu. Toa matoleo yako yakuwe na sauti. Unapotoa mwambie Bwana, let my giving, my sacrifice as a voice. Siku moja nilikupatia ushuhuda, nilikuwa naenda Neno evangelism. I think 2012, 2010 nilikuwa naenda Neno. Jamaa moja nikakutana naye town, Conman, akanisalimia. Sijui mtu anakuanga namna gani, akaniahidi kazi ya pesa mingi, ati kazi ya maroli. Kazi ya maroli, kazi ya pesa. Shetani akaniambia hiyo kazi na pesa mingi. Akaanza kunihesabia, mtapewa sijui allowance, mtapata pesa, tunaenda Kongo, Uganda, na mimi sijawahi kanyaga Uganda. Jamaa akanipeleka, akanipeleka, nikaingiana. Tukaenda nyumba moja inaitwa Bima Towers. Jamaa akaniketisha pale, akaniambia nataka nimuone mkubwa hapa, alafu kuna makaratasi utasaini. My friend. Jamaa aliniseti pale, akaniibia, akaingia, nikapotea. Nikajaribu kuuliza muna, nikaambiwa nani? Nikaambiwa tena ukikaa zaidi ya ile masaa umekaa you are going to be arrested. Kachomoka nikaenda nikilia machozi. Ndugu yangu, niliona Mombasa imekuwa kama kitambaa kama hii. Na nikakumbuka vile nimetoa kanisani Neno. Kila wiki nilikuwa natoa 10% every week. Nikaenda ibada. Hiyo Sunday nilienda kanisani nikalia machozi. Nganga aliimba tu, mwambie bwana, unajua Nganga alikuwa siku analia lia, tu anaimba worship mzuri. Mwambie hata hakumaliza dakika 5 iko chini ya magoti, imeinua mikono natoa machozi. Imeibiwa. Dakika kidogo nikaomba. Haikumaliza miezi 2 ule jamaa nikamkamata town. Karibu nimwekelee ngumi ya kwanza, watu wakanishika. Nilikuwa nasema nitakugonga ngumi chini nikukanyange meno nitoe. Watu wakaniambia ngoja kuna shida gani, nikawaeleza. Jamaa kuingia kwa mfuko ako na Bible. Ako na Biblia. Pande nyingine hata yako na bahasha ya fungu la 10 ya Neno. Jamaa tukamuoji akasema atalipa, Tukamkupeleka makupa kutokea mlango ya makupa. OCS anauliza wewe tena. Nikajua kumbe huyu jamaa hapa ni maskani yake. Pesa yangu kwa sababu nilikuwa natoa matoleo yangu na uaminifu. Nikaregeshiwa pesa yangu haikupotea. Shida ya wokovu, unatoa leo na usipobarikiwa unakasirika. That is a weapon. Unajua your giving can become a weapon to your life. Mtu anatoa mwezi moja anaruka ingine. That is not giving, you are joking. Ama unafanya kazi mwisho wa mwezi atukutane na pastor umpatie shilingi 10,000. Ati pastor shika kunywa soda. That is not 10%. 10% inatolewa madhabahuni. Ati tunajenga kanisa na tunatoa mifuko ya simiti. Unainua mkono utatoa misimiti 5. That is not 10%, my friend. Nimeona watu wengi wanatoa fungu la 10 wakisema ati wanachangia mambo ya kanisa. Hiyo sio fungu la 10, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema shetani pia anaweza akakufanya ukakuwa unatoa mahali madhabahu haiongei. Watu wengi, watu wametoa, wamepandishwa mbegu na hakuna faida wanapata, kwa sababu wanatoa mahali ambapo ile madhabahu ni mbovu, yametoboka, madhabahu za kipepo, za kishetani, hautafaulu. Hiyo tumetoka namba 3, inaitwa silent sacrifice, silent giving. Unatoa na sadaka zako, matoleo yako hayaongei. Kwa hivyo ukiona tunakwambia ongea na sadaka yako, we are not religious. Hiyo sio dini. Chochote kile unatoa lazima kikuwakilishe katika ulimwengu wa roho, lazima kitaongea, na kama kitaongea au kikitoa kwa ukweli, matoleo yako lazima yaongee katika ulimwengu wa kiroho. Chochote kile, hata kama wale wamama wa kuosha kanisa, next time usije mkaosha kanisa kwa kidini ati mnaosha mnaenda, no. Kabla mwambie Bwana, hii ni sadaka na matoleo tunatoa, wacha ibada hii ikaongee katika ulimwengu wa kiroho. Hautaosha hii kanisa mwezi moja, miezi mbili bure, lazima utabariki. Ndugu yangu, mimi naamini God is not a con man. God is not a man that he may repent. Akisema toa atakubariki, lazima utabarikiwa. Kama unatoa there is no return. Kuna matoleo yako yanakuwa hijacked katika realms of the spirit. Silent time ni topic ndefu sana. Mara mingi unatoa, unapata mshahara, unaona mshahara wako ni mdogo kuliko yaani mahitaji yanakuwa mengi kuliko pesa. Umewahi pata pesa Na ukaangalia hiyo pesa, ukaangalia ukasema, sasa nitafanyia nini hii pesa? Mahitaji ni mengi kuliko mshahara. Your sacrifice must have a voice in the realms of the spirit. Madeni yanaongezeka, bills zinakuja kwa sababu zinaongezeka. Wale watu mnatumia gesi, siku moja gesi imeisha, stima inakatwa saa hiyo, uko na wifi itakatwa, mwenye nyumba agent amekanyanga, saa hiyo unatakikana 30,000 at once. Unafunga macho ulipe hiyo pesa, unaweza lipa? Madeni yanaongezeka. Nimeona watu wanakopa pesa, mtu anakopa hii, analipa hapa, anachukua hapa, anapeana, anabaki tu anatembea na madeni, anatembea tu, anaingia chama, sio chama imusaidie. Hii chama kuna chama 1,000 utaingia? Eh, nitaingia. Anaingia, anapewa pesa, anachukua hii, analipa hapa, hii ingine chama anachukua, anapeana, yeye anabakia mikono mitupu. Na ni mtu ana pesa mingi sana, yaani anacheza na pesa, lakini haikai kwa mfuko yake, inakaa kwa mifuko ya watu. Madeni anamfuata madeni. Watu wa kanisa ni watu wa madeni, watu wa madeni wako kanisani. Wale watu mlikopa anaitwa nani na Mungu mulipa pesa yake, anaitwa Mshwari ama anaitwa nani? Memory card. Nikakuuliza hiyo pesa ya Mshwari ilikusaidia? Ilikusaidia? Ukaenda mpaka kwa Tala ukakopa, haikukusaidia. Ukaingia mpaka kwa Burai, haikukusaidia. Ukaingia ingine, haikukusaidia. Ukasikia watu wanakutaja ingine, ukaingia, haikukusaidia. Yaani unapata pesa, mahitaji yanakuwa mengi kuliko ile pesa unapokea. Namba your information. Mimi ninafanyanga risasi za mashetani sababu napenda mashetani sana. I fight to, napenda kupiga mashetani. Mtu ambaye ako na deni, mtu ambaye ako na deni mbinguni hata waikanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nikwambie siri moja. Kanisani watu tunafundishana. Unajua Muislamu, kwa nini Waislamu hawapendi? Wakati anakufa huwa anasema my brother, watu wangu nikifa, mama yule ananidai 100, ule 100, ule 100, mulipe hiyo madeni na mimi nakata roho. Hataki madeni, maana ukifa na madeni mbinguni, panaita peponi, peponi uingii. Enyi watu wa kanisa mnadanganywa, Yesu mbingu tunaenda, jina langu. Kuna sheria za kuingia mbinguni my friend. Mpaka Muislamu anazijua, anakataa kufa na madeni. Sasa wale watu wanatudai wakuja kwa nyumba zetu, tukimaliza ibada, Mshwari, KCB, sijui nani, tuwakute tu kwa mlango namna hii. My friend, hiyo nyumba utalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wengine wanatupigia simu mpaka tunawatusi. Lakini mbinguni hatuendi. Huko hatutaenda my friend. Mtu ako na deni mbinguni akanyangi. Si ulipe pesa ya watu my friend. Pastor Wina alitufundisha siku moja spiritual, yani alitufundisha to be free, liberty. Na nikakuja nikajua kama hauna madeni huwa unaishi na freedom nzuri sana. Freedom, uko na freedom ya kutosha. Bwana Yesu, unakuwa uko free. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani huwa anatufanyisha tuishi watu maisha ya madeni kwa sababu matoleo yetu haikuongea. Lazima tukitoa tutabarikiwa. Tutoe na tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tumalize na midnight seed. Number 4, laws breaking financial curses. Tumeongea mambo ya sheria ambazo zinavunja laana za kutopata pesa. Sasa tunataka, tulisema this hii ya mwaka huu ETG tutakuwa tunataka hata milioni 1. Mtu mmoja anatoa 500,000, 100,000, 50K, tunamalizana. Na tumeona dalili kidogo, but we are expecting God to do more than that. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hujakuwa millionaire, before money come, pesa huwa ni roho na zinatii sheria. Kuna kitu number 4 kinaitwa midnight seed ya usiku, sio ule usiku unadhania. Hiyo ni sadaka ambayo inatolewa in secret. Mama moja, hiyo ni mambo ambayo hapa tuko na namba ya till namba ya kanisa hapa, na watu wako na mpaka namba ya pastor. Lakini tangu nianze hii kanisa my friend, Bwana Yesu asifiwe, hakuna siku nimewahi pata sadaka hapa kwa simu nikapata mtu ananiambia usiku, pastor, hiyo ni sadaka nimetoa kwa sababu kuna ndoto mbaya nimeota, kwa sababu nataka kuingia maombi ya kufunga na kuomba. Hakuna mshirika aliwahi toa sadaka hapa. Wewe unaingianga, wewe si ni komanda kivyako, unaingianga hii wiki naingia siku 7. Yeah. Unabomoa mapepo na uwezi bomoa, sio ya rika lako. Unajua ulimwengu wa kiroho sio kama hiyo tiki vizi.
Huko ni mahali kuna sheria. Unasema hii wiki naingia siku 3, siku 7, tafuta sadaka, weka kwa namba ya pasta, namba ya timu, namba ya kanisa. Sema hiyo ongea kabla hujatuma. Ongea, mwambie Bwana, hii wiki naingia siku 3, hii sadaka ikaongee kwa maombi yangu nayofunga. That is why unafunga na unatoka na kulalamika huna kitu, unaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sadaka ya secret, midnight seed ambayo unatoa kisiri. Unasema my father tonight. Kuna mama moja alilala usiku. Nataka nikufundishe mambo ya ndoto. Hapa ndipo ndoto zinaingilia. Mama moja alilala usiku akaonyeshwa kitu fulani cha kazi yake. Wakati aliamuka akachukulia tu ni kawaida. Akaenda. Ni kama vile huwa mnaotanga ndoto mbaya. Kwenu kuko na mazishi, kaburi imechimbwa, marehemu mwili imeletwa, imewekwa, mnangojea kuzika, alafu unaamuka. Unasema hii Sunday nitamwambia pastor. Hii kitu lazima nitamwambia. Na saa hiyo ni Monday, umeota Monday na unaniwekea mpaka Sunday uniambie. Sikutakufa mtu. Mama akaota hiyo ndoto na akadharau. Kazi yake ikaharibika, ikaisha. Lakini siku moja Mungu akampa ufunuo. Akawa mtu wa kutoa, akaitolea sadaka, akaitolea sacrifice. Hiyo ndoto ikaisha. Watu wengi wanapigwa vita kwa sababu ya vitu wamepata katika spirit world, katika ulimwengu wa roho. Vitu mingi vinafanyika katika ulimwengu wa mwili, vinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Siku moja nilikupatia mfano ambayo kanisa ilikuwa na saa na kikapu ya sadaka. Sasa siku moja pasa wa ile kanisa, zile vitu vikapotea, saa na kikapu ya kanisa ya sadaka ikapotea. Nikupa hiyo ushuhuda. Zilipopotea, pasta akawa anang'ang'ana na washirika warauke, murauke, hawarauki. Tutoe, hakuna mtu anatoa. Na watu wako na pesa na watoi. Siku moja akaingia katika ibada, conference ya pastors. Akakutana na pastor wa Mungu, mtu ambaye ako on fire. Akaitwa na word of knowledge. Akaambiwa kanisa kuna saa ilipotea kwenu, he. Akaambiwa hiyo saa katika ulimwengu ya roho, ile saa ilipoibiwa ndio masaa ilitolewa, watu hawawezi wakarauka kanisani. Na kikapu ya sadaka ilipoibiwa imewekwa kwa madhabahu ya kishetani mahali. Sasa watu hawawezi wakatoa kwa sababu kikapu ya sadaka iko mahali, it is withheld in a coffin somewhere. Midnight seed, siri amba hii ni sadaka inatolewa usiku. Umeamuka unaota ndoto mbaya za kifo na mauti, usiwekee pasta mpaka next week. Amuka saa hiyo, ingia kwa simu yako, toa hata kama ni 100, hata 500, mwambie maomba, mwambie Bwana that altar, hiyo madhabahu ya kifo, magonjwa ivunjwe na natoa sadaka zangu, wewe rudi ukalale. That is sacrifice will fight for you. Lakini watu wanachukulia kawaida. Unaona ukiwa vita kazini, unalala unaona magonjwa, ukiwa mgonjwa na unaamuka tu unacheka cheka. Hakuna kitu ya kawaida my friend. Amuka usiku, toa. Maandiko nasema Mungu anayetoa katika siri. Maandiko Yesu anafundisha mitume, anawaambia watoe matoleo yao katika siri. Atoae kwa siri, Mungu ambaye anaona kwa siri ataweza kumsikiza, ataweza kumbariki. Mara mingi watu wanafanya mambo ambayo hawawezani nayo. Watu wengi wanapigwa vita. Nilikwambia siku ingine, vita vya madhabahu vinapiganwa na madhabahu. Mtu ameenda kwa mganga akatoa ng'ombe, mbuzi, pesa akaweka kwa madhabahu na akupige vita. Huwezi kuja kuchukua funguo ya kanisa ulale hapo ukikemea na pigana na wao. My friend, those are altars. Na lazima an altar versus an altar. Madhabahu kwa madhabahu ndizo zinapigananga. Lakini wewe huwezi pigana na madhabahu. Vita, uamuka usiku, angalia ndoto mbaya umeota kwa mtoto wako, mama yako, kazi yako, umeona waizi wanavunja duka, umeona mambo fulani yanaendelea kwa kazi yako, kwa maisha yako. Amuka, chukua namba ya kanisa, namba ya pasta, ongea na sadaka yako, ongea na hiyo simu, mwambie Bwana, napotoa kila vita kwa kazi yangu, vita vya mapepo na maroho ya kuzimu, kupitia matoleo haya, hiyo vita ikasambaratike, maisha yako yatakuwa mazuri. Unasema kuanzia kesho nitaingia maombi ya kufunga na kuomba. Tafuta sadaka, toa. Mwambie Bwana, as I embark this journey, I pray for breakthrough. Mara ngapi umeanza kufunga na kuomba kuanzia asubuhi mpaka saa 5, kichwa inaanza kuuma, unaanza kuharisha, magonjwa, unafungua. Kwa sababu gani? Haukumjengea Bwana madhabahu. That is an altar. Hizo ni anga ziko na madhabahu. Unataka kupenya uingie ndani, nazo sizo za lika lako. Kuna anga ambazo zinahitajika zikuwe na mtu ambaye ako higher authority. Hapa kuna sheria ingine hapa, tumemaliza 4 laws, tumezimaliza.
Hapa kuna law, kuna sheria ambayo tumeita silent sacrifice, sadaka ambayo imeongea. Kuna jamaa moja aliletewe sadaka kanisani wakati wa harusi, akaletewe sadaka kanisani. Ndio naona siku ya leo makanisa mengi huwa masaa ya harusi huwa hatukubaliangi bwana harusi, bibi harusi wapokee na mikono yao, huwa tunachukua sisi tunaweka, ili baadaye yale mazingaombwe yamefuata yametumwa hayatafika. Watu wengi nawaona kwa harusi wanachukua sadaka. That is an advantage ambayo watu wanachukuanga. Kuna kitu tumeongea tunasema a voice. Your sacrifice must have a voice in the realms of the spirit. Lazima kile unatoa kiwe na sauti katika ulimwengu wa roho. Kikiwa na sauti utabarikiwa. Nataka ukasimame tu na miguu yako tuende mbele za Bwana.
Jeshi la Bwana amka,